Upendo wa Yesu unatuita, neema ya Yesu ndiyo inatuita ili tuendelee kuwa bibi harusi wa Yesu. Bibi harusi wa Yesu ni mimi na wewe tukiwa tumejiandaa katika mafundisho yote. Neema ya Yesu imefunuliwa, nayo inatukataza kuishi dhambi. Bibi harusi wa Yesu wanafuatilia mafundisho ya Biblia. Bibi harusi wa Yesu wanaamua kuchukua hatua, wanajifunza, halafu wanaamini, halafu wanachukua hatua, wanakwenda kubatizwa. Hao ni bibi harusi wa Yesu.
Huu ni mkutano wa hadhara uliodumu kwa muda wa majuma mawili katika eneo la Mwande, Kigurunyembe, pembezoni mwa chuo cha ualimu Morogoro. Mchungaji Joseph Chengula ndiye mnenaji mkuu katika mkutano huo, ambapo jumla ya watu 18 wamebatizwa katika hitimisho la mkutano huo.
Kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako binafsi, mimi mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Majirani wa eneo hilo wanakiri kuguswa na mafundisho yaliyotolewa, na hii ndio sababu iliyowafanya kukiri na kuamua kubatizwa.
Kwa kweli nimependezwa na maneno ya kanisa hili la Sabato, kwa sababu hata kule nilikoanzia ambako upande nilimpokea Yesu kwa wakati huo, na nilipofika maeneo haya nikapata kusikia tena mafundisho ambayo yanaendelea kuhubiriwa mahali hapa, nikaona kuna mambo mengine ambayo nilikuwa bado huko niliko mwanzo nilikuwa sijayapata bado, nilikuwa sijayajua, lakini nilipofika hapa nikafunguliwa, nikaona kumbe hapa kuna uzito fulani.
Mwande nzima pamoja na Kigurunyembe chuoni tumeona mkono wa Mungu jinsi unavyoonekana. Watu wamekuja wengi, waliobatizwa ni wengi, tumegawa vitabu vingi, kila mgeni alikuwa anaondoka na zawadi yake. Wengine walikuwa wamekaa majumbani, lakini wanatoa ushuhuda. Tunasikia mikutano yenu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, amefanya kitu kikubwa sana katika maeneo haya ambayo kwa kibinadamu tuliona ni kama eneo ugumu, lakini Mungu ametenda kitu.
Zimetamkwa laana na zimetamkwa baraka. Kwa hiyo chagua hivi leo kupata baraka kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Mariam Mwita ni muumini wa kanisa la Kilakala. Yeye amehudumu katika masomo ya kaya na familia, ambapo anasema eneo la Mwande limetawaliwa na watu jamii ya walevi, lakini amezungumza nao namna kurudisha furaha katika familia zao.
Moja ya hivyo vitu niliona kwamba watu wengi wanaozunguka hilo eneo ni walevi. Kwa hiyo nilizungumzia sana namna gani ya kuweza kurejesha kicheko katika familia, na haswa katika kuambia watu waweze kufahamu chimbuko la kaya na familia kwamba ni Mungu mwenyewe, kwa kurejea neno la Mungu la uumbaji wa Mwanzo 1:26 mpaka 28.
Hii ni mbegu imepandwa katika effort hii. Kwa hiyo tutaendelea na tumeteua kama wainjilisti wa eneo hili kuwa wanawatembelea nyumba zote ambazo walizifanyia kazi ili kuweza kuongeza waumini wapya.
Eneo la Mwande lipo pembezoni kidogo mwa chuo cha ualimu Morogoro. Eneo hili ndio mara ya kwanza kufikiwa na Injili ya Kiadventista. Tayari watu 18 wamebatizwa, lakini watu hao 18 pamoja na wainjilisti wa eneo hilo wanasema wataendeleza moto uliowashwa.